Si mnaona watu wananikimbishanga ati sisoma. Sijui nini. Lakini si mmeona ile watu hawajasoma ni wengi.
May
Okay.
I request an Honorable Speaker, if you can allow me to say in vernacular, mother tongue.
You will be.
Tuko wengi sana. Mungu amefungua barabara.
Yes.
I'm operating using this one, but when I'm working in my ward, I used to work with my two, the two, the PA and the secretary to assist me when I in checking.
Na makaratasi ni kama mimi. Si unajua hata hii akina Joe yote hii group hii yote tunachunguza. Kukuja namna hiyo namna hiyo, mara wanasema ati hata sijui Sakaja ana, sijui nani ana. Sasa hata hatujui nani ana. Lakini tunaona watu wamekuwa wakinitesa tu peke yangu kotini. Na kumbe watu ni wengi.
Is it possible that your PA or secretary voted for you?
No, it's not voting.
Have they sworn affidavits to confirm that they did not use your gadgets to vote for you?
The voting came through this phone.
Don't cross-examine the witness. Just give him, pose the questions through the chair, and then you let the witness proceed. And use,
Thank you, Chair. Thank you. Chair, fine. I will.
Order, order, senators, and use simple English, Professor, please.
Now, yes.
Proceed.
You saw a joint affidavit. You saw an affidavit of 18 people.
Yes.
Were you all together at the time? Did you all believe in the same thing? And did you agree not to vote?
We agree one thing. We agree.
So he's in order, Professor.
Let him answer.
We were
Senator Methu, the chair is in charge. Can you allow the chair to run the house?
all 18.
Now, Professor, I think those are enough questions from you. Let's have the next senator. Senator Methu, proceed.
Thank you very much, Madam Speaker. May I quote Article 159, 2D? I had looked at it. Justice should or shall be administered without undue regard to procedural technicalities. This being a key witness, Honorable Speaker, I would have wished that you allow him to speak in a language that he is most comfortable, including putting the leader of majority on oath so that he can interpret to us. But now, since that is already passed by events.
It's already passed. Concentrate on the questions.
Yeah, I mean, I'm just saying, you can see and you can hear that part of what he's saying is extremely important. And you actually have seen that he's struggling. Maybe two very, very quick questions that I want to ask to the witness, Honorable Trump. Number one, this link that was sent for you to vote, was it sent to the phone that you have there
Yes, it's here.
or the phone that was sent by the PA?
No. I was given by the ICT people in the office of where the election was made. The phone which I am using is this one, and the message which was voting on that day is this Mulika. I was given the message through this one. And the message is here. I am ready to show you the evidence of the link. It is here. And this one I'm working all the day. During functions, when I'm assisting the people working in my ward, I used to work with my PA to operate. I don't know, I'm not saying something which is not true. I'm never operate. The PA and the secretary is working. This is the phone calling, talking with my friends, talking with my honorable members, is this one.
Thank you, thank you.
My second question, that link that was sent to that phone, did you attempt to open it? Did you attempt to open that message that was sent to your phone?
When I was in assembly, I left my phone in the car. Up, this one, this one, this one.
So you came and found the message.
I found after the that the message is there.
Then maybe finally,
And that message is still there up to now.
because I personally believe that you are telling the truth. So which church do you attend?
Huh? Judge.
Your time is up, Senator Methu.
Kanisa gani?
Senator Methu, resume your seat.
You want to know my church? Wonders.
Nita.
I'm a Christian, Wonders Church.
Nakuwa wananitesa tu kila siku, Sudi, Sudi. Na kumbe hata Tinga mwenyewe ni fulani. Kukuja watu wengine wote ni fulani. Sasa wenye wako na makaratasi, hata mimi nimeanza inquiry. Ni wachache sana. Mmoja yenye karibu nikubali karatasi zake ni mzuri. Naona ya Weta ni kama sio mbaya. Kusikia Kiingereza ya Weta, yaani ni kama makaratasi yake haikukata shoka. Lakini hao wengine wote tu kwa group moja. So wawache kunipeleka kotini kila siku, Sudi, Sudi. Kama ni aje? Na si ati sina makaratasi, niko naye, lakini wanasema ati huyu kuna question mark. Sasa ukienda kuona sasa wanasema hata, unajua nilipenda sana vile walisema ati Tinga atuoneshe wenye walisoma na yeye, sijui nani, sijui hakuna, yani tuko tu, hata mimi afadhali ninaweza kuleta wenye tulisoma nao. So, sisi wote ni same. Ama ni aje? Lakini niwaulize nyinyi Walunje, mkiniona vizuri vile nimesimama na vile mmekuja hapa na vile mmenipima pima, mimi nakaa mtu sikwenda shule? Eh? Mimi nakaa mtu fake? Ni aje? Si mimi niko mbele sana? Si ninashinda hata maprofesa? Mungu Yesu, Mungu awabariki sana.
I encourage you to speak in the parliamentary language because you represent the great people of your ward, and I'm sure business in Kericho County is transacted either in Kiswahili or in English. So I encourage you.
I request if you can give me to give advice to the people of Kericho Assembly.
Anaitwa nani?
Jina yake naita Mary Maria Lokirundu Kwetro.
Oga, that way you talk, repeat am again.
Jina yake naita Mary Maria Lokirundu Kwetro.
Kuku wewe.
What a life. Cecilia.
Attempt to open that message that was sent to your phone.
When I was in assembly, I left my phone in the car.
MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you.
Before tushike gavana wa Kericho, corruption iko Nairobi County. Washike gavana wa Nairobi.
Is your head okay?
Do not think that you are bigger than the constituents who elected you.
Order. Honorable Babu Owino, take your seat. This is not a classroom.
Mheshimiwa Wetangula, uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja pole pole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? One, two. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetangula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba, kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetangula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja, tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt.
I would have expected William Ruto, the new champion of fighting corruption in Kenya, to talk about this.
Nasikia kama naweza enda kukaa kwa mwezi ama naweza enda sijui kwa mlima gani nikae huko.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Now, Aden Duale is telling us and abusing journalists, Yvonne, that we have shut down the hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist?
We have already closed close to 1,000 health facilities. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid.
Hivi majuzi mumemsikia William Ruto akitaja ya kwamba wabunge wamekuwa wafisadi na wamekuwa wakihongwa pesa pale bungeni. Na ukiangalia mwaka uliopita, mimi niliweza kuamka na kuongea mambo ambayo yanahusu wabunge pale bungeni, Na nikasema wamekuwa wakihongwa hasa kupitisha bills ambazo ni za kuumiza Wakenya.
SHA will not pay for that member of parliament. I have written to the Speaker of the National Assembly. I have told the CEO of SHA not to pay for that MP who abducted himself.
And his reply is that no, we have shut down those hospitals. Where is the money? What measures has he announced today? If these hospitals were non-existent, if these hospitals were not compliant, and they have been shut because they are not compliant, has he announced how we shall recover this money?
We are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.